Habari za asubuhi na karibu sana. Tutazame kile kilichoandikwa hapa kwenye vichwa vya mbele kwenye magazeti ya leo Agosti 15, 2024 kutokea nchini Tanzania. Na moja kwa moja mkononi mwangu na kamata gazeti Mwananchi kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika vigogo Chadema wasimulia mazito, waeleza walivyopelekwa na polisi, Mbowe atangaza kuwashitaki. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Kipenga uchaguzi serikali za mitaa leo, kipimo kipya cha TB kwa watoto cha bainika. Kwa undani wa taarifa hii, kamata gazeti hili, nenda katika ukurasa wa 3. Mama auawa afichwa uvunguni, Othman ataja 7 ya kurejeshwa kabla ya uchaguzi. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 12 wa gazeti hili la Mwananchi asubuhi hii ya leo. Mkuu wa mkoa ndani ya sare za shule. Huyu ni mkuu wa mkoa wa wapi? Nimejipatia nakala hii ya Mwananchi uweze kufahamu zaidi ambacho kimeandikwa hapo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu asubuhi hii ya leo kupitia na kutazama kile kilichoandikwa. Gazeti Sauti ya Mara limeandika Rais Daktari Samia awarudisha Kabudi Lukuvi baraza la mawaziri. FZS yaipa TANAPA msaada wa mitambo ya kuboresha barabara hifadhi ya Serengeti. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Sauti ya Mara. Ushirika wa Masiyu warejesha matumaini kwa wakulima zao la tumbaku Serengeti. Majaliwa ateta na makamu wa rais Cuba masuala ya ushirikiano. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Sauti ya Mara. DC Tarime Kanali Surumbu ahamishwa Mbarali. Jipatie nakala hii uweze kufahamu zaidi kile kilichoandikwa hapo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Mwanahabari asubuhi hii ya leo, kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika Rais Samia apangua tena, safari hii awarudisha Kabudi Lukuvi kwenye uwaziri, Mhagama waziri wa afya, Balozi Chana maliasili na utalii tena. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwanahabari. TALGWU yaipa tano serikali watumishi halmashauri kulipwa hazina. Tanzania China kuimarisha biashara ya mifugo na uvuvi. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwanahabari. Hoja yaeleza mafanikio mafunzo Imam Husseini kwenda mahakamani, wagomea wito wa polisi, hatima ya kesi yao ni kesho. Haya ni mapya ya Chadema iliyoibuka kule jijini Mbeya. Kwa undani wa taarifa hii, mjipatie nakala ya Mwanahabari, nenda katika ukurasa wa 2. Habari hiyo imeandikwa hapo kwa undani zaidi. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti wa Machinga asubuhi hii ya leo, kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika Chadema yaibuka na mapya, Mbowe atangaza kwenda mahakamani kugomea wito wa polisi kuhusu hatma ya kesi yao. TCRA yadhamini mipango kuendeleza stadi za kidijiti na sayansi nchini. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Wamachinga. Rais Samia awarudisha Kabudi Lukuvi kwenye uwaziri. Tanzania China kuimarisha biashara ya mifugo na uvuvi. TALW yaipongeza serikali watumishi kulipwa kupitia hazina. Kwa undani wa taarifa hii, kamata gazeti wa Machinga, nenda katika ukurasa wa 7. Habari hiyo imeandikwa hapo. Mashuhuda wa alizeti yapata soko China, wakulima watakiwa kuchangamkia fursa. Fursa gani ambazo wakulima wanabidi wachangamkie?
Patia nakala ya Wamachinga asubuhi hii ya leo. Nakamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Majira asubuhi hii ya leo. Gazeti hili limeandika Nchimbi atoa onyo kali kwa wanasiasa, ni kuhusiana na matamshi ambayo yanaweza kutayarisha amani, utulivu nchini. Ahimiza wabunge maneno yao kuzungumza kwa kuchunguza, atoa kauli kilio cha bodaboda. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira asubuhi hii ya leo. Kikao cha kuboresha uandaaji wa mipango na bajeti chafanyika. Mkakati wa upunguzaji wa gesi joto waandaliwa. Namna gani ambavyo umeandaliwa? Jipatie nakala hii ya Majira, nenda katika kurasa ya 4. Habari hiyo imeandikwa hapo kwa ukubwa na undani zaidi. Tanzania China kuimarisha biashara ya mifugo na uvuvi. Bodaboda adaiwa kumbaka na kumpa ujauzito mwanafunzi. Ukraine yasema inaendelea kusonga mbele ndani ya Urusi. Kwa undani wa taarifa hii, kamata gazeti Majira, nenda katika ukurasa wa 19. Habari hiyo pia inapatikana hapo kwa undani zaidi. TAKUKURU yaokoa mabilioni ya fedha za miradi Tabora. Wanamitandao wapanga mapendekezo mabadiliko sheria ya rushwa ya ngono. Kwa undani wa taarifa hii, kamata gazeti Majira uweze kupitia na kufahamu zaidi kile kilichoandikwa hapo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu asubuhi hii ya leo, gazeti Uelekeo limeandika Samia kuendeleza ushirikiano na Cuba kwenye sekta za afya, elimu, kilimo, utalii na teknolojia. Irani yagoma kujizuia kulipiza kisasi Israel. Mwanahabari mwanamke wa Kenya ashinda tuzo ya BBC. Homa ya nyani sasa ni dharura ya kiafya Afrika. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uelekeo asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu kupitia na kutazama kile kilichoandikwa kwenye ukurasa wa mbele. Gazeti Mwanaspoti asubuhi hii ya leo limeandika Simba awesu ngoma nzito, striker mpya amchomoa Ayubu Kamara ndani. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti asubuhi hii ya leo. Dube Mudathiri kuna kitu Yanga, Gamondi apewa ramani kwa Pacome, mjipange. Gwede aanza mikwara mapema, matukio yaliyojiri Olimpiki 2024. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 12 wa gazeti hili la Mwanaspoti asubuhi hii ya leo. Toleo maalum ligi kuu Tanzania bara ndani. Toleo gani hili? Jipatie nakala hii uweze kufahamu zaidi. Na mimi kufikia hapo sina la ziada katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyoandikwa na kuchomoza asubuhi hii ya leo ya Agasti 15, 2024 kutokea nchini Tanzania.